Muulizaji anasema Imamu alitokewa na nyoka wakati anasalisha, lakini hakuacha sala, ila alimsomeya na nyoka kufa, na baada ya hapo aliendelea na sala kama kawaida. Je, sala hapo itakuwa imesihi? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba katika hali za dharura kama hizi ambapo panaweza pakawa pana madhara kwake yeye mwenye kusali au kwa mtu mwingine, basi mwenye kusali anaruhusiwa kujiondolea yeye madhara au hata kumnusuru mwingine na madhara. Kwa mfano, nasema ikiwa mtu anasali akamwona mtoto anataka kuanguka au anataka kukurubia moto na mfano hayo, anaweza kwenda kumuondoa na akamuondoa katika hatari, halafu akarejea katika sala yake bila kuikata sala na bila kuzungumza na bila ya kukipa mgongo kibla, ila kwa dharura. Akidharurika akakipa mgongo, basi vile vile ipo ruhusa kuendelea na sala yake, lakini ajaribu kadri ya uwezo wake asikipe mgongo kibla, awe anakielekea kibla na huku anaondoa ile hatari, ikiwa kwa ajili ya nafsi yake au kwa ajili ya mwingine. Kwa hivyo haraka hizi au kuondoka mtu pale anaposali kwa ajili ya kuondoa hatari inayomkabili yeye au mtu mwingine, ikiwa mtu mzima, ikiwa mtoto, basi ipo ruksa, lakini kama tulivyosema, ajaribu asikipe mgongo kibla na ajaribu kwa haraka iliyokuwa ya uchache kabisa, maana yake asizidishe zaidi ya dharura, halafu arejee katika sala yake, na bila shaka kama tulivyosema anatakiwa asizungumze. Kwa hivyo katika hali kama hii, ikiwa atatokea nyoka mbele ya mwenye kusali, anaruhusiwa kumpiga yule nyoka na hata kumuua kwa kadri ya dharura, yani nakusudia zile haraka atakazozifanya asizidishe zaidi ya dharura ile inayotakiwa, kama kumpiga akakimbia au kumpiga akamuua. Bila shaka kimuua ndio bora zaidi, na limehimizwa hilo kama mtu akimwona nyoka yani anatakiwa amuue, na bila shaka anapata thawabu kama ilivyokuja akiwa atamuua kwa akali ya haraka, kwa maana akimpiga kipigo kimoja akamuua, basi anapata thawabu zaidi kuliko yule ambaye atampiga kwa vipigo viwili au atamuua kwa vipigo viwili. Na vile vile mwenye kumpiga vipigo viwili akafa anakuwa na fadhila zaidi na thawabu zaidi kuliko atakaye kumpiga zaidi kuliko viwili, kwa maana kila akiwa atamuua kwa haraka ndivyo inapokuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo katika hali kama hizi mwenye kusali anaruhusiwa kutafuta kitu haraka akamuua yule nyoka, halafu akarejea kusali, na jitahidi katika kufanya hivyo asikipe mgongo kibla, ila akidharurika vile vile hapana neno, anaruhusiwa kuendelea na sala yake baada ya hapo. Lakini katika hali kama iliyokuja katika suala, labda pengine yani huyu imamu hakuwa na kitu cha kumpiga nyoka pale alipo, au pengine yani hakuwa ni mwenye ushujaa wa kumpiga nyoka, kaona bora amsomee. Basi katika sala, suala la kusoma Qur'ani katika sala kwa lengo jingine lisilokuwa yani ibada ile ya sala, hili lina khilafu baina wenye ilmu. Wako ambao wameshadidia kiasi ya kwamba anasema akiwa atasoma aya kwa lengo jinginelo lisilokuwa ibada ile ya sala, basi sala yake inaharibika. Lakini Sheikh Salimi Nuruddin Salimi rahimahullah katika jawabati zake amefasili, ameleta tafsiri, amesema ikiwa aya zina mfano dua na dua zile zinaelezewa mfano umma zilizopita, kwa mfano kauli yake subhanahu wa ta'ala, qalu rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin.
Yani kuhusu wale watu wa Bani Israili, wa wana wa Israeli waliokwenda kupigana katika vita. Basi wale Waislamu katika wao wachache walikuwa wakisoma dua hii walipopambana na wengi waliokuwa makafiri. Kwamba akasema, ewe Mola wetu, tumiminie subira na uithibitishe miguu yetu, na yani katika uwanja wa vita, na utusaidie tuwashinde watu makafiri. Kwa hivyo ikiwa inaelezea aya au zile aya umma zilizopita, imekuja kwa mfumo wa kisa, anapozisoma mtu anasema Sheikh Salmi rahimahullah akusudie kisomo cha hizo aya, asikusudie hizo dua, kwa sababu pale zimekuja kama katika mfumo wa kuelezea kisa kilichopita. Kwa hivyo hapo iwe nia yake anakusudia tilawa, anakusudia kisomo, kuabudu kwa hicho kisomo cha Qur'ani. Lakini ikiwa ile aya aslan kimsingi imeteremka kwa ajili ya dua, kama mfano katika Al-Fatiha kauli yake subhanahu wa ta'ala, ihdina as-sirata al-mustaqim, aslan imekuja kutufundisha tumuombe Mwenyezi Mungu hiyo dua. Kwa hivyo katika hali kama hii, anaposali mtu akisoma aya hiyo akusudie yote mawili, akusudie kisomo cha Qur'ani katika sala na wakati huo akusudie hiyo dua. Kwa hivyo haikatazwi katika hali kama hii. Na kuzichukua aya maalumu za dua au kazisoma kwa lengo la hiyo dua katika sala, hapo ndio amesema baadhi ya maulama wameshadidia kiasi kwamba wanasema sala ikiwa ni ya faridha basi inaharibika, ama ikiwa ni sala ya sunna hapana neno, kwa sababu katika sunna imeruhusiwa dua wakati wowote katika sujudu mfano au pahali pengine katika sunna haikukatazwa. Kwa hivyo ikiwa sunna hapana neno, lakini kwa faridha wako waliosema kwamba inaharibika sala kama mtu anakusudia kitu kingine kisichokuwa kisomo cha hizo aya katika sala. Lakini yeye Sheikh Salimi rahimahullah anasema anavyoona kwamba hapana neno hata ikiwa atafanya hivyo katika faridha, yeye anasema sala yake haiharibiki. Kwa hivyo Sheikh Salimi anayo ruhusa katika swala hili, kwa maana anaruhusu ikiwa mtu atakusudia aya fulani yenye dua ndani ya kisomo kile cha sala akaisoma, au aya fulani akazisoma kwa kusudia hiyo dua iliyokuwemo katika hizo aya wakati yeye anasali. Yeye anasema hata katika faridha haoni kwamba sala yake inaharibika. Kwa hivyo labda ikiwa mtu atachukua ruhusa hii katika hali kama hii iliyotajwa, akawa kama anazijua dua fulani zilizokuwemo katika baadhi ya aya akazisoma kwa lengo la kujikinga na hiyo hatari, halafu akaendelea na sala yake, basi itakuwa sala yake kwa rai ya Sheikh Nuruddin Salimi rahimahullah haikuharibika, wallahu a'lam. Naam, kabla hatujaendelea na swala nyingine, napenda kuongezea kuhusiana na swala lililotangulia kwamba kwa mujibu wa linavyofahamika swala, imamu alikumsomea huyo nyoka katika aya za Qur'ani. Ikiwa ni hivyo, basi jawabu ni kama ilivyotangulia. Wako walioshadidia wakasema sala inaharibika ikiwa faridha, lakini Sheikh Salimi rahimahullah kasema kwake anaona ipo ruhusa, haiharibiki sala katika kusoma mtu aya za dua, hata ikiwa atakusudia kitu kingine kisichokuwa sala peke yake. Lakini kama itakuwa ni dua ziliomo katika adhkari mbalimbali zisizokuwa Qur'ani, kwa hiyo katika hali hii bila shaka sala itakuwa imeharibika, kwa sababu ameongeza mambo ambayo hayamo katika sala. Qur'ani inajulikana pahala pake inaposoma, ikiwa itasoma inatakiwa, lakini adhkari nyinginezo zilizokuwa sizo za sala, ikiwa atazileta mtu katika sala ya faridha, basi kwetu sisi sala inakuwa imeharibika. Lakini vile vile napenda kusisitiza kwamba katika hali za hatari kama hizi mtu anaruhusiwa kujikinga na hatari hiyo, kisha akaendelea na sala yake ikiwa hakuzungumza Na jitahidi kadri ya uwezo wake asikipe mgongo kibla, hata kama ataondoka hapo pahala. Kwa mfano, ikiwa haya imemtokezea mtu peke yake, basi na hakuweza yani kumuua huyu nyoka, basi anaweza hata kuondoka pale akaenda pale pengine palipokuwa pana salama, akaendelea na sala yake. Na kama tulivyosema, jitahidi asikipe mgongo kibla kadri ya uwezo wake, ila akidharurika basi vile vile hapana neno. Hata samahat Sheikhina al-Allama, mufti wetu mkuu wa Oman, Sheikhina al-Khalili hafidhahullah wa raah, amesema hata ikiwa mtu anasali ikanyesha mvua pale alipo, kwa mfano anasali nje ikamnyeshea mvua na akashindwa kustahimili, basi anaweza kuondoka akaingia ndani au akatafuta pahala palipokuwa anaweza kujikinga na mvua akaendelea na sala yake bila ya kuikatiza, lakini ajitahidi kama tulivyosema kuchunga kwamba hatuzungumza wala hatukipa mgongo kibla ila kwa dharura. Wallahu a'lam.